Kwa majina naitwa mratibu mwandamizi wa uhamiaji Mbula Dodo, ni naibu afisa uhamiaji wa mkoa wa Singida. Leo nilikuwa hapa kwa askofu wa jimbo la Singida ambako nilikuwa na watu wa MMM Faraja Center ambao walinialika kuja kutoa mada ya udhibiti wa usafirishaji wa binadamu, usafirishaji haramu wa binadamu na masuala mazima ya ukatili wa watoto. Mada kubwa ni udhibiti wa usafirishaji haramu wa binadamu ambalo nimewaeleza wadau hao ambao ndio wawakilishi wa wananchi, nani wanasafirishwa na nani anasafirisha. Kwa hiyo nimeongelea wote wanaokuja kama wageni, lakini pia na Watanzania ambao wanaenda nje ya nchi wakiwa aidha wanajua au hawajui. Wote hao ukiwachanganya unakuta ni swala zima la usafirishaji wa haramu wa binadamu. Lilikuwa zuri, hasa swala la hilo la usafirishaji wa binadamu wanalifahamu, ni kitu ambacho pia tumekuwa tukitoa mara kwa mara, lakini najua kila mtu anapenda kukumbushwa kila wakati. Anasema hata kisu cha jikoni huwa lazima ukinue kila wakati. Kwa hiyo unaweza kumfundisha mwaka jana, lakini mwaka huu kuna vitu vingine amevisahau. Kitu ambacho najua watu huwa hawakitilii maanani ni kwamba hata sisi vijana wetu ambao wanatoka hapa kwenda nje ya nchi, kwa namna moja au nyingine, wasipofuata utaratibu au wanapochukuliwa bila ridhaa zao au wanaondoka kwa ridhaa lakini wakakutana na madhira mengine kule, inakuwa ni kama tu walisafirishwa. Kwa hicho ndio ambacho naona leo wamekipata.
Kuna neno gani sasa kwa ujumla wake juu ya masuala ya uhamiaji?
Kuhusu swala la uhamiaji hapa nimeongea na hawa wadau ambao ni wawakilishi wa wananchi kuwa swala la kudhibiti wa wahamiaji haramu ni la nchi nzima, ni la kila mmoja. Ndio maana katika ufundishaji pia nimewaambia umma unahusika moja kwa moja, kwa sababu hawa watu tunaishi nao, wanaweza wakatoka huko mipakani, sisi tukawahifadhi, tukawapikia chakula, tukawahudumia mpaka ambapo yule anayewasafirisha akaamua kuwachukua. Kwa hiyo ambacho wameondoka nacho leo hapa ni kwamba wao pia ni sehemu ya mikakati ya kudhibiti wahamiaji haramu.
Nakushukuru sana.
Asante.
Mfanyakazi wa kituo cha Faraja, lakini pia ni mratibu wa kupinga masuala ya usafirishaji haramu wa binadamu ndani ya kitengo cha AHT Faraja Center. Awali ya yote nipende nimshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba tumefanikiwa siku ya leo kuanza mafunzo yetu kwa wahudumu wetu 67 wahamasishaji wa ngazi ya jamii ambao wanatoka katika kata 18 za manispaa ya Singida. Dhumuni la mafunzo haya huwa tunayafanya kila mwaka, lengo ni kuimarisha uelewa na kuwapa mbinu mpya za utoaji au uhamasishaji katika jamii zetu. Kama tunavyoelewa, masuala ya usafirishaji haramu wa binadamu, watu wanaoyafanya matendo haya wamekuwa wamekuja na mbinu tofauti, huwa zinabadilika. Kwa hiyo kufanya mafunzo haya ni kuwapa pia na wenyewe mbinu mpya namna gani ya kudili na mambo kama haya. Lakini awali ya yote tunapenda kutoa shukrani kwa mwezeshaji wa siku ya leo ISPP Dodo kutoka ofisi ya uhamiaji ambaye amefanikisha mafunzo haya kwa siku ya leo, na tunashukuru yameenda salama, na tunaomba kuimarisha ushirikiano huo kutoka ofisi ya Faraja Center na ofisi ya uhamiaji. Hivyo kesho pia tunaweza kuwa na mwendelezo wa mafunzo haya, tutakuwa na mwezeshaji kutoka ofisi ya mashtaka. Kwa hiyo nipende kusema asanteni sana, endeleeni kufuatilia chaneli zetu za Faraja Center. Asanteni sana.
Kwa majina yangu mimi naitwa Yusufu Musa Lisu kutokea katika kata ya Unyangara. Kwa jumla ni kwamba leo tulikuwa kwenye mafunzo ya kwa ajili ya kuangalia au kuzuia kuhusu usafirishaji haramu wa binadamu. Kwa kweli leo tumefurahi baada ya kupata ofisi ya uhamiaji mkoa, wametuelimisha na tumeelewa nini maana ya uhamiaji, lakini pia na sisi kama sisi tumepokea mafunzo haya kwa vizuri zaidi na tumeelewa na nini cha kufanya pia tumeweza kupata katika mafunzo haya. Tunawashukuru sana wawezeshaji, lakini pia naishukuru na ofisi yetu ya Radio Standard kwa kushirikiana na sisi juu ya jambo hili la kuzuia na kupambana juu ya usafirishaji haramu wa binadamu ambaye ni janga kubwa katika dunia. Pasina labda kusahau, ni moja kati ya majanga makubwa duniani, nayo inashika nafasi Kama sio ya tatu basi itakuwa nafasi ya pili. Kwa ujumla na kwa kweli ni jambo linalohuzunisha, tumeyapokea kwa uzuri.
Kwa majina naitwa Tausi Juma Kawega. Sawa. Mafunzo ya leo nimeyapokea vizuri, nimeelewa na mimi nitaenda kuelimisha jamii.
Kwa majina yangu naitwa Rashidi Juma Muna, nimetoka Mwaja, kata Mandewa, kata kubwa kuliko zote. Nimekuja hapa kwenye kituo hiki cha mafunzo. Nimejifunza mengi kuhusu na ulanguzi wa biashara haramu ya binadamu, lakini pia unyanyasaji wa kijinsia. Mafunzo haya nimeyachukua vizuri, nitayapeleka kwenye sehemu tulipotoka kufundisha jamii kwa ujumla. Asante sana.